Mzee wa Utopolo,
Mambo vipi?
Umekuja uwanjani na bunduki, hii ina maana gani?
Hii bwana kwa ajili ya kuwaombaomba watu ambao wanataka kushindana na Yanga. Unajua kuna vitimu vingine vingine Tanzania hii vinataka tuishi katika nchi kama Kambale, yani asijulikane baba, asijulikane mama, asijulikane mtoto, yani wote tuishi na tuwe na ndevu. Na kati mkubwa anajulikana ambao ni Dar es Salaam Yanga African. Na kuna watu wengine wanakwenda mbali zaidi, wengine wanakwambia eti wanaanza ile mechi ya leo tarehe 17, wanakwambia eti ndo wanaanza ligi. Na wakati mimi ndo kwanza nahitaji mechi zangu 8 kwanza mechi ya leo nitangaze ubingwa. Sasa huyu mtu tunamfananisha na mtu ambaye amelala usingizi, sasa anakuja kukurupuka alfajiri ndo anakumbuka shuka, anakumbuka neti, na wakati kumeshakucha. Mimi nahitaji mechi zangu 8 nitangaze ubingwa. Alafu kuna mpuzi kashakunywa mkangafu na Wanzoki anakwambia leo ndo anaanza ligi. Watu Tanzania hii watu wa ajabu kabisa. Na ukiangalia mpaka sasa hivi kwenye mchezo wa leo tarehe 17 dhidi Yanga dhidi ya Azamu, au Azamu dhidi ya Yanga ikiwa wafunga madishi. Mechi hii naweza nikasema nakwenda kucheza na timu kama tatu. Yaani Azamu momo, watoto wa Mudi momo, Mamelodi ambaye unampa bichwa. Yaani mtu ambaye unampa bichwa mpaka sasa hivi Mamelodi. Sasa huyu mtu ambaye unampa bichwa mpaka sasa hivi, subirieni tarehe 29 tarehe 30 hapa kwenye michuano ya kimataifa kwenye robo finali, angalia atakapokuja kumkunguta hapa. Unajua wanampa sana bichwa. Unajua hata waandishi wengi wa habari wanasema wachambuzi wa Tanzania hii wengi wa mchongo, kwa sababu unavompa Mamelodi ubichwa. Wakumbuke kwenye mechi ya Belouizdad walimpa bichwa Belouizdad hivyo hivyo baada ya kutupiga tatu kule. Lakini tulipokuja hapa tulipojipanga, unaona Belouizdad kichapo tulichomdondoshea hapa. Sasa hata huyu Mamelodi mwenyewe ni mtu ambaye sio wa kumuogopa kivile. Kwani wale wachezaji ukisema kwamba eti wamewekeza, kwani Yanga tujawekeza pale? Wewe unafikiri nani yule mwamba Black Footers anayepiga pira Winome Aziz Ki kutoka kule kwa Burkina Faso mpaka kufika Tanzania?
Okay.
Wewe unafikiri anatumia ndege ngapi mpaka kufika Tanzania? Alafu anakuja kumpa ujiko. Sasa subiri uone atakapokuja kumbutua hapa.
Nakwenda kucheza na Azam FC ambao baadhi ya nyota ambao wanakipiga sasa hivi Azam wameshapita Yanga. Feisal Salum pamoja na Yannick Bangala. Kwako halikutishi ikiwa Feisal Salum ni moja kati ya wachezaji ambao sasa hivi wanasifika katika eneo la ufungaji?
Wanasema mwana kondoo kapotea zizi lake. Yaani ukimwona mtu anatoka Yanga anaenda Azamu, huyo kashapotea shehe. Hebu angalia kwanza Azamu bila tangia aanze kushiriki ligi kuu hii amechukua ubingwa mara hii moja tu. Na ndio maana wajanja wajanja sasa hivi akina Dube wanagundua kideli cha juisi, anakuja wanasema mimi niacheni niende nikatafute timu inayoitaka. Hao ndio wajanja. Hivi Faisali huyu ambaye inayetupigia kelele, angalieni tumemtoa JKU ya Zanzibar, tumempandisha boti, amekuja Tanzania, si tumemfua mpaka Faisali yule peleka kuwa. Sasa leo hii wanasema Feitoto msimu huu 2023-24 anakuambia anaenda kugombea kiatu. Kiatu gani kwanza? Labda aenda kanunue Karume, kuna viatu vinauzwa. Lakini kiatu mpaka sasa hivi namuona mwamba Aziz Ki anayepiga Black Footers. Ukimsikiliza mtu anayepiga magoli yale yanaitwa magoli yaliyoenda mjini, yanapatikana Old Trafford. Usipomtaja Aziz Ki basi utakuwa na matatizo yako binafsi. Na ukitaka uamini muulize Manula. Kwa hiyo sasa mechi hii ya leo nakwenda kucheza na timu kama tatu. Azam, watoto wa Mudi, Mamelodi, najua wamo. Na ndio maana juzi kule unaona tuwapigia lile pila linaitwa Zubaisha Bwege. Lakini pila la leo ile, leo kanyaga twende. Tumeona jana wamekaa kikao Azam, mtoto wa Mudi na Mamelodi wamejifungia ndani wanamjadili Yanga. Ni kiasi gani Yanga inaogopwa mpaka wanakaa kikao bunge wanaijadili. Sasa ukija kwenye takwimu kwenye mechi tatu za mwisho, Azamu muulize kama kaambulia pointi moja kutoka kwangu. Nimekutana Mkwakwani Tanga, si ndio hivyo? Kwenye Azam Federation nimemkunguta. Ukija kwenye ngao ya jamii robo finali nimemkunguta. Ukija kwenye ligi kuu nimemkunguta. Sasa leo akiwa yeye mwenyeji, sasa jiulize. Uwanja kawacha wa Chamazi, kaja kuchezea Benjamin Mkapa. Kule kakimbia kuna nini? Kaja huku kuna nini? Sasa huyu kule kakimbia alivyoona tunawapiga watu 5-5, mwisho wa siku kaamua kukimbia sasa. Sasa huu uwanja yeye mwenyewe aangalie wenzake. Belouizdad ametoka kufa ngapi? Tena Mwarabu unamjua wewe, bingwa mara tatu kwenye michuano ya CAF na CAF hapa. Sasa akakimbia kule 5, sasa huku nakuja kunamfikia.
Mzee wa Utopolo, hapa naona miwani mitatu. Pengine kuna mtu anajiuliza hii miwani mitatu ina maana gani?
Ndio maana anaitwa rais wa hehe wote Tanzania. Yaani unajua unaposema rais, yani anajitofautisha na wananchi wa mtaani. Na ndio maana hata mimi mwenyewe nikitokea hata kule kwenye mataa kule, we unaangalia logo tu miwani mitatu ile kule, rais wa wote Tanzania anakuja. Na hii naweka hii kwa ajili ya kuona masafa mbali kwamba Azamu ni mkungutaje kungutaje hata tukutana na watoto wa Mudi.
Ipi sasa? Nataka kila miwani hapa unipe maana yake.
Hii hapa naangalia masafa ya karibu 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 na goli kwamba golikipa huyo ni shati kunguta Aziz Ki. Hii hapa naangalia pale kati. Kwenye viungo bora, angalia Halidi Aucho alipokuwa anachezesha kweche kweche kwamba inaangalia pale kati.
Kunaangalia masafa ya juu kwenye mechi za kimataifa. Bwana, mpaka sasa hivi robo finali. Sasa tunataka tuangalie, tumedumbukia kwenye shimo hili kwenye robo finali, tutaona nani anaenda kuchomoka.
Mamelodi wapo, lakini humu ndani tumesikia.
Nimekwambia ndio maana nimekwambia hawa wote siku ya leo wote wapo, sio Mamelodi. Tukiangalia hata mbele mbele huko, tukitoka mechi ya tarehe 30 dhidi ya Mamelodi, tarehe 14, yani kaenda kurejeana kwa tarehe 14, tarehe 15 ya mwezi wa 4, mtoto wa Mudi huyo hapa. Kwa sasa hivi kwanza kila Yanga anapocheza mechi, kuna watu wanachukua video, wanazoom, wanaangalia, wanaangalia. Sasa wazumu wasizumu, ila mimi najua kabisa wakiingia uwanjani, unajua tatizo sio kuangalia video. Tatizo je, una kikosi cha kumiliki mikiki mikiki ya Yanga? Kwa hiyo ukiangalia hata kwenye ligi kuu mpaka sasa hivi timu 8 zimekula hamsa hamsa. Unaona bana? Kwa hiyo sasa ukiangalia katika timu ambazo zimepigwa pigwa 5 mpaka sasa hivi tumeweka kwenye kundi la vibonde. Ila wale ndogo ndogo kwanza 2 3 akina Geita, wale ndio wana kikosi bora. Na siku zote mwenye kikosi bora ndio beba ligi kuu. Sasa hawa wachukue video wasizumu, ila kipigo utakapokutana naye. Unajua uzuri kwamba ukiingia kwenye 18 kwenye chochoro hili lazima uambwe.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba siku ya leo pengine mnara wa 5G utapandishwa.
Huyu nani Azamu? Eke mfunga madishi. Kwanza anakuja kumuonyesha Bangala kazi ya kwenda kufanya. Azamu mpira ukikushinda wana mambo matatu. Aiza ubebe delu kauze juisi ama ubebe spanu kafunge madishi. Hata Feitoto mwenyewe aiza ubebe. Na ndio maana Dube kule kaamua kugundua. Unafikiri Dube mjinga?
Kwani Dube anaenda wapi?
Usiniulize. Alomaliza maswala ya Feitoto, waambieni aje amalize na maswala ya Dube. Na hisi kwenye movie ile ambayo tulikutana na Azam kwenye mzunguko wa kwanza, zilitimuka habari za garafa kama hivi. Zilivumuka habari za Feitoto kwamba Yanga tunamlisha sukari, Yanga tunamtesa, Yanga Feitoto huyu akaenda mbali zaidi, akasema, anasema yeye ana shida na Yanga, shida yake Engineer Hersi. Kwa hiyo sasa ukija hata kwa Dube sasa naye kaandika hivyo hivyo. Anakwambia mimi sina shida ya Azamu, sina shida na Azamu.
Kwani yeye Dube amesema analishwa nini kule?
Kule yeye kachoka kutembeza nani deli la juice. Unajua muda huu wewe kibaskeli muda wote unanyonga unaenda, au sometime unabeba kideli kile, hiyo kazi kaka. Au wewe ukafunge midishi kwenye viwambasa vya watu, hiyo kazi kaka. Sasa kwenye hadhi aliyokuwa nayo Dube itakuwa onekana kwenye meza ya kimataifa. Sasa ukiangalia hata kwenye ligi kuu Azamu hana hata dira ile, yani dira ile ya kuchukua ubingwa hana. Sasa Dube kwa ukubwa aliokuwa nao muda wote anashinda kimbangulile kule Chamanzi kule, akiwaangalia kina Feit nani akina Mzize juzi juzi ametoka kuvaa medali za CAF, wanaishi Masaki. Wewe Dube unaona mjinga yule. Ndio maana akagundua kideli cha juisi. Ukiniuliza Dube kwa ngambia tukutane msimu ujao. Kwa hiyo
Lakini katika taarifa ambazo zilisambaa mitandaoni ni kwamba Simba kutokea Tanzania ndio timu pekee ambayo imepeleka barua kwa Azam FC kumhitaji Dube.
Na timu ya Sudan umesahau, na timu ya wako wawili.
Na Al Hilal kutokea Sudan. Wako wawili. Kutokea Tanzania lakini ni Simba.
Sasa Dube ye mwenyewe ndo atachagua nyumba bora ndo anaokwenda. Hata wewe mwenyewe huwezi kwenda kwenye jumba bovu.
Lakini nyinyi hamjapeleka barua aina yote.
Sisi hatuna hata mpango naye. Kwa hiyo Dube mwenyewe tutaangalia msimu ujao 2020. Tumesikia kama si mmesema nyinyi wenyewe kwamba Feito nani ule watoto wa muda wamepeleka barua, timu ya Al Hilal ya nani ya Sudani nayo imepeleka barua. Kwa hiyo Yanga si tuko pembeni. Sasa tukianza kutunyosha kidole tunarudishia jibu kwamba waliopeleka barua ndio mwasuta.
Kwa tafsiria kwamba hamuhusiki.
Na kama wataendelea kutudadisi sisi ndo tunarudishia jibu kwamba alomaliza masuala ya Feitoto waambieni aje amalize na masuala ya Dube. Ukiniuliza yuko wapi Tanzania kubwa, unaweza kukuta yupo kwetu Iringa, Njombe, Sumbawanga.